Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku, ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Ndugu mtazamaji na dada popote mlipo, karibuni tena katika kipindi hiki chetu cha Tusome Biblia. Popote mlipo, watu ambao wanaenda makanisa mbalimbali, mnawaombea mlienda jana, wenye mlienda Sabato jana na wenye mlienda leo. Baba nataka niwasihi kwamba muweze kuendelea ili kujifunza neno la Bwana. Siku ya leo nitapenda tuzungumzie, tuzidi kuchambua Biblia na kusoma Biblia. Kipindi hiki kinaitwa Tusome Biblia. That's why maana yake tunasoma sana na kuangalia. Na tuongezi, tunasoma tunaangalia vile ilivyo. Na kabla hatujaanza, hebu tuombe. Baba Mtakatifu, tunapoanza neno hili, tunaposoma Biblia, Roho Mtakatifu Yesu kutuongoza kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Mada yetu ya siku ya leo ni juu ya njia nyembamba. Wiki uliopita tulisoma wakati uliopita tuliangalia juu ya njia mbili, lakini leo tukapata kwamba kuna njia nyembamba na njia mpana. Leo tunataka tuangalie juu ya njia nyembamba. Njia nyembamba, Biblia inasema ni njia nyembamba. Kuna hatua saba juu ya njia nyembamba. Hatua ya utangulizi kwanza. Utangulizi, Zaburi 17 fungu la 5. Zaburi 17 fungu la 5 sema, nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Nyayo zangu zimeshikana na njia za Mungu. Tunahitajika kufuata nyayo za Mungu. Tukisikia tukisema njia, si ile njia ya kwenda tu. Njia ni mafundisho na njia za kweli. Njia ya kweli ni kufuata ukweli wa Mungu. Njia anasema nyayo zangu zimeshikamana na njia zako. Kwa hiyo njia tunafuata nyayo ya Mungu. Tunafuata nyayo ya Yesu. Yale alifundisha tunafuata jinsi alivyofundisha. Au tumeanza mambo yetu. Lakini njia ya kweli, hatua ya kwanza ni njia nyembamba ni njia ya wokovu kutoka kwa Kristo Yesu peke yake. Njia nyembamba ni njia ya wokovu katika Kristo Yesu peke yake. Watu wengi wameongeza vitu vyao katika njia ya wokovu. Wengi wameongeza vitu vingi sana ambao haiwezi kuwaokoa. Unaangalia watu wanasema kwamba wacha nikipata pesa nitanunua, nitalipa Mungu ndiye anisamehe. Wengine wanaanza kusumbuka sana, hata wakuli kabisa wanasema tusikule ili tuweze kuokolewa na Yesu. Wokovu yetu haitokani na yale ambayo tunafanya. Sisi tumeokolewa na Yesu bure. Kusoma kitabu cha Warumi 3:23 hadi 24 nasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24 Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hiyo ni Warumi 3:23 hadi 24. Kwamba wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tangu Adamu atenda dhambi, sisi zote tukawa wenye dhambi. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Hata ujaribu kufikia Mungu huwezi kufikia. Lakini akasema hapa kwamba, na akasema wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo, lakini akasema wanahesabiwa haki bure. Wenye haki, wenye wana njia ya kweli ni wale wanaokubali kwamba tumehesabiwa haki kwa neema, tumeokolewa na Yesu. Na kuokolewa na Yesu huyo hakuna njia nyingine. Nimeona watu wengine wanatumia njia zingine ili waweze Mungu atiasikie maombi. Yeah. Mwingine alinieleza siku moja, pastor, ninaona kwamba hata siku hizi siombi, anasema huwa naamka saa ngapi? Huwa naamka saa 8:30 ya usiku. Lakini ilipopita saa 8:30 nikaona kwamba kabisa hata inaonekana hata hiyo maombi haifiki mbinguni. Kana kwamba wewe kukaa sana kwa hiyo saa kamili ndio itakufanya uokolewe.
Kuna watu wanasema kwamba hatufanye hivi ndio tuokolewe. Kuna watu wanasema kwamba lazima tufanye hivi. Wengine wanasema lazima tubebe msalaba kama vile Yesu alibeba. Ndio unaona mtu anabeba msalaba kutoka mji mwingine mpaka mwingine, anakaa sana. Nikauliza kwa nini? Ni njia ya msalaba vile Yesu alibeba. Biblia aelewa vizuri, Biblia inasema. Hatuwezi kujipikisha kubeba vitu vizito. Tu hata tunakataa kukula. Hata wengine tunafanya hivi ndio Mungu atusikie. Tuna masababu bure. Si kwa matendo yako mazuri. Si kwa kufanya mazuri ndio uokolewe, tuliokolewa bure. Lakini wokovu wetu unatokana kwa Yesu peke yake. Ni kwa jina la Yesu peke yake rafiki. Njia ya kweli ni njia nyembamba, ni ile kukubali njia ya Yesu peke yake. Watu wameongeza mambo yao mengi. Na Yesu akasema vizuri kitabu cha Yohana 14 fungu la 6. Yohana 14 fungu la 6 nasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna njia nyingine ambayo utapitia kufika kwa Mungu bila kwa kupitia kwa Yesu. Kama si Yesu, wachana hata vitu vyao. Nilipata mwingine akasema hii vitu nitahesabu ndio maombi iende ufike mbinguni. Ati ni njia ya kuomba. Kuna vitu vingine wameleta hivyo. Hata wakati mwingine katika kanisa la zamani ndio Martin Luther aandike 95 thesis katika Uprotestanti wa kwanza. Ni kwa sababu watu walikuwa wanapiga magoti, wanapiga magoti katika kanisa, anapiga magoti. Hata analia anapiga magoti. Wengine hata kuna wengine ati ili Mungu aweze kusikia maombi yao. Anapiga magoti akitembea, imagine akitembea. Wengine wanalia. Hata unasikia wengine wakiimba, wakiomba. Hebu usikie maombi ya wengine wanaimba, wanaomba utuhurumie Yesu, utuhurumie, utuhurumie Mungu, utuhurumie. Unaona? Sasa unapopiga kelele na alituhurumia, alienda msalabani. Unataka kuhurumia ngine tena. Alimaliza kazi ya kukuokoa, ulisamehewa, wewe ni kukubali tu, lakini wewe unataka kujipigisha. Hakuna njia nyingine, jina la Yesu peke yake. Wengine hata wameanza katika majina mengine. Sema wanaomba ati kupitia kwa mwingine, ati fulani alafu atuombee Yesu alafu hivyo kwa Mungu. Biblia haisemi vitu kama hiyo ati mimi Pastor Kurgat na kuombea niombe Yesu. Sikia kitabu cha Matendo ya Mitume 4 fungu la 10 hadi 12. Sema jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo na wa Nazareti, ambaye nyinyi mlisulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama hali mzima mbele yenu. Fungu la 11. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine, ni jina la Yesu peke yake. Lakini hii mambo ambayo mwingine amekuja katikati ya maombi ati fulani kwanza alafu waweke Yesu alafu Yesu mbinguni, hakuna mpatanishi. Kwa hivyo tusichukue mtu yeyote kuwa mpatanishi. Tusichukue yeyote hata kama ni nani. Ni jina la Yesu peke yake rafiki. Na kuelekeza kwa Yesu, si kwa Pastor Kurgat. Hey, ndio unaweza kuniomba ewe Pastor Kurgat, niombee Yesu, ndio Yesu aniombee Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. Omba tu, enda direct kwa Mungu, alafu unamaliza kwa jina la Yesu. Hauna haja ya kutumia vitu vingine, ni huyo Yesu peke yake. Timotheo wa kwanza 2 fungu la 5 nasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mpatanishi kati yako na Mungu si pastor, si mimi, ni Yesu Kristo peke yake. Unaenda kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo njia ya kupitia wengine, maombi ya kupitia wengine, kutegemea wengine, kutegemea matendo yako ndio akupatanishe na Mungu. Si hivyo. Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza nasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mwenye anatuombea ni Yesu Kristo mwenye haki. Yohana anasema hivyo, Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza. Kwa hiyo mtu akitenda dhambi, enda kwa Yesu. Usije kwamba ukanieleza pastor, nilitenda hii nikafanya hii.
Sasa pastor unisamee, sikusamee, sikuenda msalabani. Au niambie pastor sijui Kama unataka tuombe pamoja, yes, tuombe pamoja, tupige magoti pamoja, tuombe. Tupate maombi na Mungu atatusaidia. Hatua ya pili ni njia ya utiifu wa maandiko matakatifu. Njia ya kweli ni njia ya utiifu ya maandiko matakatifu. Zaburi 81 fungu la 13 inasema hivi: laiti watu wangu wangenisikiliza na Israel angeenenda katika njia zangu. Laiti Israel ingeenenda katika njia zake. Njia ya utiifu, njia ya nyembamba ni njia ya utiifu. Njia nyembamba ni njia ya kutii maandiko matakatifu. Isaya 28:23. Tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno langu. Isaya 28:23. Nitarudia. Njia nyembamba ni wale ambao 28:23. Tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasisikie neno langu. Wale wanaotega sikio, wale wanaosikia na kutii, ndio wale ambao wanaenda katika njia nyembamba. Yohana 15:13. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Neno la Mungu ambalo ni la kweli, ambalo tuliambiwa, ndio litafanya tuwe safi. Ndio tunafanya tukae katika njia nyembamba. Neno la Kristo lililo safi. Timotheo wa pili 3:15 hadi 17. Timotheo wa pili 3:15 hadi 17 sema hivi: na ya kuwa tangu utoto umeachiwa maandiko matakatifu ambaye aweza kukuhakimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki. 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Wala watu ambalo wanakaa katika njia ya utiifu ambayo ni njia nyembamba wanatii maandiko matakatifu, kwa sababu maandiko matakatifu yanatufundisha kutunza amri za Mungu. Maandiko matakatifu yanatufundisha na haitufundishi peke yake. Limesema kwamba neno lake lifanya nini? Linatufundisha, linaonya juu ya makosa na linaongoza na kuwabidisha watu wa Mungu. Kwa hivyo kama unasikia, ili wewe uwe mtu wa Mungu ambao unasimama katika njia nyembamba, uwe mtu ambaye ni kamili. Watu ambao wanapita njia nyembamba watakuwa kamili, wamekamilishwa na kutenda kila tendo jema, kwa sababu neno litawakamilisha. Hatua ya tatu, njia nyembamba ni njia ya kufundisha neno kwa kweli na haki. Kufundisha neno kwa kweli na haki. Unajua wakati mwingine tunaweza fundisha mambo mengine, lakini tukifundisha kweli na haki, na hata nayo nataka nikueleze ndugu yangu, unapofundishwa na mtu Biblia, hebu angalia kama imeandikwa hivyo. Hiyo ni sababu nikuambia soma katika runinga yako uonyeshe hiyo fungu kwa Biblia. Fuata hivyo hivyo, na kama huwezi fuata hivyo, andika ndio uweze kufuata kwa Biblia. Uweze kuona yale pastor alifundisha juu ya tusome Biblia imeandikwa au aliongeza yake. Sipendi kuongeza rafiki. Ningependa kukuonyesha kitabu cha Mathayo 5:19 nasema hivi: basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kusifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Atakayefundisha neno la haki, atakayefundisha watu wa Mungu waende katika njia ya kweli, hawa watabarikiwa na wataitwa watu ambao Mungu amewatuma, watu ambao wao katika njia nyembamba. Wale ambao wako katika njia nyembamba wanafundisha watu kufuata mambo ya kweli ya ufalme wa mbinguni jinsi ilivyoandikwa. Watafundisha mambo ya haki na kweli, hawatageuza kitu hata kidogo. Mathayo 22 fungu la 16. Mathayo 22:16 sema, wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana utasamii sura za watu. Unasikia nasema kwamba Alipozungumziwa na watu wa Herodea, akasema kwamba tuwajua kwamba wewe ni mtu wa kweli na njia za Mungu ufundishe katika kweli. Njia za Mungu inatakana ifundishwe katika kweli. Na katika kweli ni wapi? It is the way it is. Tukisema sasa hivi kweli ni nini? Kwa mfano, tukisema kweli ni kusema kwamba hii ni glass. Itakuwa ni glass. Lakini tukisema hii ni glass, hii ni glass, hiyo ni kweli au ni uongo? Kani ni glass? Hii au hii? Hii ni chupa na hii ni glass. Lakini tukisema hii ni glass na ni chupa, ni uongo. Tukisema hii ni chupa na ni glass, ni uongo. Lakini tukisema hii ni glass na ni glass, tutakuwa tunapita katika njia ya kweli, ndugu zangu. Kwa hivyo wacha niwaambie kitu kimoja. Njia ya kweli na haki ni kufundisha na kufuata what is written in the Bible. The way it is. Let me tell you, njia ya kwenda mbinguni ni rahisi. Ni rahisi kwenda mbinguni ukifuata haki. Lakini itakuwa ni ngumu ukianza kutaka kufuata kulingana vile unataka. Yohana wa kwanza 2:27. Yohana wa kwanza 2:27 sema hivi: Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Anasema kama mmepata anointing, kama mmepakwa mafuta ya neno la kweli. Anointing ambayo Biblia inasema sana ni kujifunza ni neno la kweli. Si mafuta vile watu wengine wanatumia, lete ni wamwagia mafuta ya anointing. Ni mafuta ya neno, mafuta ya kuelewa yanayokaa ndani yenu. Sasa nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu. Si mafuta ya kumwagiwa. Mafuta ya kukaa ndani yenu ni neno la Mungu. Na akasema hamna haja mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yenu. Unaona watu wanaanza kuacha mafundisho ya kweli na kuanza kutembea kutafuta watu ati anointing. Unamwagiwa mafuta ya anointing. Ati no, unaweza kumwagiwa mafuta lakini hujui ukweli na utapotea. Lakini tamani sana kupata anointing ya kujua neno la kweli na kujifunza neno la kweli. Hatua ya nne. Njia nyembamba ni njia ya kuwa na imani kwa neno la Mungu kwamba haibadiliki kama vile Mungu ageuki. Hey. Njia ya nyembamba ni kuwa na imani kwa neno la Mungu. Unajua watu wenye hawana imani kwa neno la Mungu, hata hawaamini kwamba Mungu anasema kweli. Hawaamini kwamba vile Mungu alisema ni hivyo. Kuna watu mpaka saa hii wanangoja Mungu abadilike. Mungu alisema kwamba oa mke mmoja, lakini wanangoja abadilike asema oa wake 10. Mungu alisema kwamba mwanaume aoe mwanamke, lakini kuna watu wanangoja Mungu ageuke aseme wanaume na wanaume waoane. Hiyo ni uongo na ni upuzi. Njia ya kweli ni ile ambayo inaonyesha kwamba unakuwa na imani ya yale Mungu alisema. Na hata kama unaona kwamba hujafikia njia, kubali kwamba niko katika njia kando, lakini Mungu nisaidie. Yakobo 1:17 inasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili utoka juu, ushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kukeuka keuka. Mungu akeuki keuki. Unaona sasa rafiki, huyu Mungu, Biblia Yakobo anasema kwamba Mungu ageuki, asemi hii leo kesho abadilike. Alipoumba Adam akasema tunda la kujua mema na mabaya usile, alisema hivyo na ikawa hivyo. Alipokula ikakuwa ni kifo, maana alisema hakika utakufa. Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi akasema akapumzika siku ya saba, na akasema siku ya saba ni kupumzika siku zote mpaka. Lakini kugauka gauka utashangaa, wanasema hakuna hiyo, inaonekana. Wewe chunguza hiyo vitu. Mungu ageuki. Amri zake asiku kama ilikuwa ni siku ya saba tangu mwanzo, ni siku za saba mpaka mwisho. Maana Mungu habadiliki. Amri zake haziwezi kubadilishwa. Unaona watu wanasema kwamba Mungu alibadilisha.
Siku Yesu alifufuka katika msalaba akabadilisha vitu, hakuna siku. Wewe unisomee mahali nasema ati alibadilisha. Hiyo ni vitu ambavyo sisi tunaanza makanisa yetu na kuanza kuweka vitu kando kando. Mithali 30 fungu la 6. Sikia Mithali 30 fungu la 6. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u muongo. Usiongeze neno. Kuna watu wanasema wanaongeza vitu kwa maandiko matakatifu. Ati si Mungu alisema hivi na hata hajasoma. Ati Mungu alitoa hii. Mungu amesema usiongeze wala usitoe. Isaya 44 fungu la 8. Isaya 44 fungu la 8 anasema hivi: majani yakauka na la nyauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Majani yatakauka, lakini neno la Bwana haitakauka, itasimama milele. Mungu habadiliki, ageuki. Yesu mwenyewe anasema mambo yale ambayo aliandika yatakaa siku zote milele na milele. Ndugu zangu, wacha nikueleze, chunga sana usije ukapata mafundisho ya uongo. Hatua ya 5 ni njia ya kutii na kufundisha amri zote 10 za Mungu. Njia nyembamba ni njia za kutii na kufundisha amri zote 10 za Mungu. Mathayo 5 fungu la 17 inasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, si kuja kutangua bali kutimilisha. Hakuja kutangua Torati na manabii, lakini alikuja kutimiza. Hapo ni mahali kuna shida. Watu sasa wameanza kubadilisha sheria. Watu sasa wameanza kubadilisha Torati na manabii. Lakini Yesu akasema hakuja kubadilisha, alikuja kutimiza. Kitabu cha Yohana wa kwanza 5 fungu la 2 hadi 3. Katika hili tunajua kuwa tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Fungu la 3. Kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tushika amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa hivyo njia nyembamba ni ile inakubali kwamba amri za Mungu si nzito. Lakini kama unasema amri za Mungu ni nzito, hiyo ilikuwa ni ya Wayahudi, hiyo ilikuwa ni nini? Hakuna amri za Mungu, hakuna amri za Wayahudi. Amri ni za Mungu kwa watu wote. Maana Mungu akisema usiibe, asungumzie Wayahudi peke yake, anazungumzia watu wote. Mungu akisema usizini, anazungumzia watu wote. Akisema tunza Sabato, ni ya watu wote. Ufunuo 14 fungu la 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu au washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wale wanaoshika amri za Mungu wanatembea katika njia nyembamba. Ufunuo 12:17 pia anasema nini? Joka akamkasirika yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Si unaona kwamba unaona hiyo joka akasirikia mwanamke ambao ni kanisa ambao wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Unaona sasa ile amri ya Mungu, imani ya Yesu. Amri za Mungu, ushuhuda wa Yesu. Yakobo 2 fungu la 10. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Ukisema unachunga amri 9 na ukavunja moja, unavunja yote. Kwa hivyo ndugu zangu, njia nyembamba ni wale ambao wanafuata amri za Mungu zote. Wanakubali imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni kuamini Yesu na kubali kubatizwa kulingana na vile alivyobatizwa. Tutazidi kuangalia mambo haya. Utakapoona nikifundisha, utaona kwamba ninalenga ili uweze kuelewa njia ya kweli. Sitaki upite msituni upotee. Hatua ya 6 ni njia ya kukubali na kufundisha unabii wa Danieli na Ufunuo. Njia ya kweli ni njia ya kukubali na kufundisha unabii wa Danieli na Ufunuo. Unajua kuna kitabu ambayo inaitwa Danieli na watu wengi hawaelewi. Kitabu cha unabii, watu wengine wanasema kwamba hiyo tutasoma mbinguni. Kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho tunapaswa kusoma sasa. Hebu tuangalie. Maana ni kitabu cha unabii. Kuna wengi wajali juu ya unabii. Ukisoma Amosi 3 fungu la 7 anasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unasikia? Mungu atajulisha manabii wake siri. Atawajulisha kanisa lake. Njia nyembamba ni ile ambayo linajifunza kitabu cha Danieli na Ufunuo. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema. Yesu alisema nini? Kitabu cha Mathayo 24 fungu la 15. Ukianzia kwanza Mathayo 5:17, Yesu akasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati na manabii. La, si kuja kutangua bali kutimiza. Hakuja kuondoa manabii. Unabii wa Danieli haikuondolewa, iko mpaka mwisho.
Unabii wa Ufunuo ambayo Yohana aliandika iko mpaka mwisho. Lakini niliuliza mwingine akanieleza, pastor. Nilienda kanisani tukaambiwa kwamba kitabu cha Danieli haisomwi saa hii mpaka siku ya mbinguni atakaporudi. Mwingine akaniambia Ufunuo tunasoma. Kwaje nikwambie hakuna kitu kama hiyo. Mambo ambayo yameandikwa ni ya dunia hii. Tukienda mbinguni hatusome Biblia tena huko. Tunafanya ya nini? Biblia hii inatayarisha tuende huko. Kwa hivyo kitabu cha Danieli hata Yesu mwenyewe alisema Mathayo 24:15. Mathayo 24:15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Asomaye ndugu kitabu cha Danieli na afahamu chukizo la uharibifu ambayo litakapokuja. Kwa hivyo tusiposoma kitabu cha Danieli ili tufahamu, hatutakuwa katika njia nyembamba, tutapitia njia mbana. Biblia inasema Danieli kabisa tusome. Sijui kama wewe umesoma Danieli. Danieli yote hiyo kutoka mlango wa kwanza hadi 12 linazungumzia mambo ya siku za mwisho. Inaitwa Apocalyptic Books. Tutakuja kusoma siku nyingine. Na kitabu cha Ufunuo je? Kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza fungu la kwanza hadi 3. Ufunuo mlango wa kwanza fungu la kwanza hadi 3 nasema hivi. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Fungu la pili, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Fungu la tatu, heri asomaye na wao wasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Amesema kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kama wewe ni mtu ambaye umekubali Yesu, unatakana kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo. Na akasema mambo ya ufunuo ya Yesu Kristo ni ya mafundisho ambayo ni ya siku za mwisho. Na akasema kwamba aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni kitabu cha Ufunuo. Tusipojua kitabu cha Ufunuo, hatutakuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na ndio tunahitajika kukubali na kusoma na kuelewa kabisa. Ufunuo 22 fungu la 10 anasema hivi. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huu umekaribia. Usitie muhuri, usifunge. Na hapa akasema amebarikiwa yule anayesoma kitabu hichi cha Ufunuo. Hiyo Ufunuo 1 fungu la 3. Na wala wasomi wamelaaniwa. Je, unahitajika kulaaniwa? Na Biblia inasema kwamba usifunge. Hatua ya 7 ni njia nyembamba, ni njia ya kujikana nafsi. Ndugu yangu, njia nyembamba ni ile njia ya kujikana nafsi. Mathayo 7 fungu la 13 hadi 14. Ingieni katika kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni mpana iendayo upotevuni, na ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao nao waniao ni wachache. Mbona ni wachache? Njia nyembamba, wale ambao watafuata njia nyembamba ni wale ambao wanakubali kufuata ukweli jinsi ulivyo. Hawaendi tu ovyo ovyo. Unajua njia mbana unaenda tu hivi hivi, lakini njia nyembamba unaenda straight. Lakini lingine unaweza enda anyhow. Hata kuimba unaweza imba anyhow. Hata kusoma unaweza soma anyhow. Lakini hii ya mbinguni nyembamba unafuata jinsi ilivyo. Mathayo 16 fungu la 24 hadi 26. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Ukitaka kumfuata Yesu, sharti ujikane mwenyewe. Jikane nafsi. Chukua msalaba umfuate Yesu. Usiende kubeba mti ati nimebeba msalaba. Chenye tunahitaji ni kwamba uweze kufuata njia ya Yesu, kufuata maandiko matakatifu ya Yesu. Waebrania 12 fungu la 2 hadi 3 inasema hivi: tukitazama Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Fungu la 3. Maana mtafakirini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Akisema kwamba mtafakari sana Yesu Akasema tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Yesu mwenyewe ndiye ameanzisha njia nyembamba. Na hii njia nyembamba ni njia nzuri. Tutazame njia ya Yesu ambayo ni njia nyembamba ili tuweze kuelekezwa katika njia ya wokovu na tuweze kupata uzima wa milele ambayo tumetengenezewa bure tukiamini Yesu. Nani anasema kwamba nahitaji Kristo uweze kunisaidia nipite katika njia ya nyembamba? Baba Mtakatifu, ombi langu Baba ni kwamba utuwezeshe tupitie katika njia nyembamba ili tusipite katika njia mbana ya uongo. Tukufuate siku zote kwa kweli na haki, ili tuanze kusoma Biblia yote na kujua njia lako. Tunaomba kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Asante sana ndugu na dada, karibuni tena wiki ujao saa na wakati kama huu. Na kama una maswali, hebu nipigie simu niulize. Kama unataka kupongeza mafungu na nini au kuongeza kitu, andika hata message. Unapata namba yako hapo na nitasoma na nitakujibu. Ukiandika message unaandika jina lako na baadhi unatoka ili niweze kujibu. Unaweza kuta kuuliza swali hata kama una saa nyingi, una nafasi, just write a message and I'll return you through message. Ama zingine ni nini naweza, na kama unahitaji maombi, labda una shida mbalimbali, tutaomba na Mungu atakusaidia. Na kama unahitaji kujua mafundisho mengi zaidi juu ya tusome Biblia, kama una nafasi ya kuangalia TV, umechelewa, enda kwa YouTube tusome Biblia. Pastor Jonathan Kurgat 2023. Andika Pastor Jonathan Kurgat tusome Biblia 2023, utapata mafundisho na unaweza kuweka mada njia nyembamba ndio utapata urudie na urudie na utatu. Na hata nawe ambao umepata, na kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mwalimu, enda fundisha mafundisho haya. Saidia wengine ili waweze. Na hao soma vizuri sana na Mungu akubariki. Katika jina la Yesu. Mungu awabariki.
Taifa lile pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini